Alladhi huwa ra'isul fusaha wa ala alihi al-atqiya wa ashabihi al-ajillai al-hunafa wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yawmil liqa. Amma ba'd, Allahumma anfa'na bil Qur'anil Karim وعمنا جميعا بالغفران، واجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وعلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم ارزقنا بكل حرف من Quran حلاوة، وبكل كلمة من Quran كرامة، وبكل سورة من Quran سلاما، وبكل آية من Quran دليلا. اللهم يا ربنا طول أعمارنا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم انفعنا وارفعنا وادفع مقتك وغضبك عنا، إنك ولي لذلك والقادر. زينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Anzia hapa, wahabita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Kuna kosa si wengi wanalijua, ni kosa la kuipenda zaidi dunia kuliko akhera. Yuhal ikhwa, ukipenda sana dunia kuliko mapenzi ya akhera, namna Mungu ulivyomuudhi, zile thawabu na kheri zako zote anafuta. Unakuwa huna kheri wala thawabu, zote kafuta. Na anasema wahum fil akhirati laisa lahum illa an-nar, akhera hakuna kitu isipokuwa moto. Nanielewa? Lakini pia ana mtindo Mwenyezi Mungu, kuna wakati ukimfurahisha na yale madhambi pia anafuta yote yote. Kitabu anacho mwenyewe Allah, ana kitabu kinachoandika kila kitu. Akiamua anafuta, akiamua anaacha. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitabu, Mungu anafuta atakacho. Kwa hiyo tumemuomba Mwenyezi Mungu asizifute thawabu zetu, na kwa kuwa si nyingi kusema kweli, basi vikao kama hivi ametujalia ili awe anatuongeza hizo thawabu zenyewe, atuongeze thawabu zaidi kwa huruma yake mwenyewe na fadhili zake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwalimu ndiye wa kwanza mpango huu, mpango wa kukaa pahala wakaja watu kufundishwa, wa kwanza ni Mtume Muhammad. Na majini wakaja, yeye ni mwalimu wa wote, yeye anafundisha watu na majini. Sie hatuwezi majini, na wakija humu darasani sasa hivi na mkawaona wakakaa kama hivi, basi nyie mtatoka nje muwapishe, kwa sababu jini ni kiumbe. Ukiwasoma ulama wa tabia wametuambia innal jinna yastati'u an yatashakkala ala arba'a ala 75 shaklan. Jinnu mushakkal, jini anaweza kujibadilisha maumbo tofauti 75. Unanielewa? Tofauti maumbile 75. Naam, anaweza kujifanya ni mti, mti mzuri una kivuli, hadi kile kivuli kikakutamanisha ukapumzike. Kumbe si kivuli, ukikaa pale akichukia anakutafuna tu, unaliwa. Wengine hujifanya usiku ni moto, ukaona mbali moto kwa mbali usiku, unafahamu? Alafu ukaona bora niende kwenye moto, kumbe si moto. Alhasil, wanaojifanya wanyama wakajibadilisha wadudu, wakajibadilisha 75 maumbile. Sasa wakija humu, na naamini wamo majini humu, isipokuwa msikimbie, wamo humu, ila Allah kajalia tusiwaone, na hiyo ni katika huruma yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yako baadhi ya mambo wewe hufai kuona, na ukiona hui salama utapata matatizo makubwa.
Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa mwalimu, mwalimu wa viumbe, mwalimu wa viumbe. Sisi tumekaa kwenye eneo lake hapa, maskini tunajaribu kufuata mwendo wake tu. Sisi sio wajuzi kabisa. Wajuzi walikuwepo dunia hii, kulikuwa na wajuzi. Akisema neno huthubutu kumdai dalili. Walikuweko watu neno lake ndio dalili, akisema ndo ushahidi wenyewe, wala huwezi kujaribu kufungua kijimdomo pale, shekhi, kuna ushahidi hapo? No. Jarimatun la tughtafar. Wale wanafunzi wenzako wanatamani wakule. Walikuweko watu wa nchi hii, walikuwepo nchi hii hii. Sasa wakati hao wapo, sisi wengine tulikuwa hatufai hata kuwa wanafunzi wao. Huwezi kuwa mwanafunzi wao wale. Wewe una lugha gani ya kuwasoma watu wale? Wewe uende tu akakuombee dua, akushike kichwa, akupake mate kidogo, na wewe ubarikiwe basi. Lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku qalluhu, ambacho chote hakipatikani basi na uchache wake hauwezi kuachwa. Mungu kashawachukua, sasa tutafanyaje? Ndo tuache kabisa? Tukiacha kabisa itakuwaje? Angalau tukae basi tuseme qala, maana yake kasema, dhahaba, amekwenda, au sio? Tuseme hivyo. Jalasa, amekaa. Na hicho tukiacha itakuwaje? Mnanielewa ninavyosema? Mola atubarikie sana insha Allah. Nambari 38 ndio aya tulisimama jana. Leo ni nambari 39. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nakuombeni mfanye masahihisho. Jana kulitokea kitu hapa wala hakikugunduliwa upesi, kitaalamu kinaitwa sabqul lisani. Hebu semeni hivyo.
Sabqul lisan.
Sabqul lisani ni mambo ya kielimu kabisa, wasomi wote ukisema sabqul lisani wanakuelewa. Kuna sabqul lisani na kingine kinaitwa tughyanul qalami. Sema hivyo.
Yani kalam.
Tughyanul qalam ni kuwa umeshika kalamu unaandika kama huyu bwana, halafu umefika kwenye neno, badala ya kuandika neno ulilokusudia ukakuta umeandika jengine. Tughyani ni maasi, ni uasi. Kwa hiyo pale hakuasi mwandishi, imeasi kalamu. Kalamu ndo imefanya maasia. Ikiwa kalamu itaandika kingine na we ulikusudia kingine, hilo jambo kielimu linaitwaje? Tughyanul qalam. Ikiwa ulikusudia kingine na ukatamka kingine, inaitwa sabqu lisani. Ni kutanguliwa na ulimi, unataka kingine, ni kitu cha kawaida kabisa kwenye maisha. Na alhamdulillah, jana hakuna alojua kama kulitokea sabqu lisani. Tulipofika kwenye kauli ya Allah inayosema hivi: mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun durriyu. Sawa, hapa durriyu ni kwa dhumma ya dali au kasra ya dali. Mimi nikatanguliwa na ulimi nikasema bidhammi rai au kasri rai, hadha sabku lisani, kwa sababu ukitia dhumma kwenye re hapatamkiki. Mnanielewa hivyo? Lugha safi ni kusema kaukabun durriyu au kaukabun dirriyu, kwa kisra ya dali au kwa dhumma ya dali, re itabaki kama ilivyo. Nimefurahi kwa sababu mimi nimefahamu kama ilikuwa sabku lisani nilipoondoka hapa, lakini nyie hamkugundua, nyote hamkugundua. Kwa hivyo ni kama nilikwenda sawa tu, alhamdulillah. Na kwa kuwa leo nimekuelezeni, basi tena ndo tumekwenda wote pamoja, hakuna mtu kabakishwa, tumekwenda pamoja.
Twende pamoja.
Nambari 39 aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina kafaru A'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisaba. Ndiyo tabia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaja mambo mema ya watu wema na malipo yao, muda ule ule anafuatisha kutaja maovu na wale waovu na malipo yao, ili wewe upate muda wa kuchagua. Si wema wametajwa na malipo yao yametajwa, hapo panatajwa na waovu na malipo ya waovu, upate time ya kuona basi kati ya huku na huku mimi nitachagua kwa kwenda, upate uchaguzi. Aya hiyo ya nyuma tumepewa tashbihi na Mwenyezi Mungu ya mwanadamu aloruzukiwa imani. Huyo mwanadamu mwema mwili wake ni kama lile shikio la chemli, sio mishkati, shubaka. Halafu ndani kuna taa, ile taa ni ile imani. Halafu kuna lile tungi, sio zujaja. Huo ndo mfano Mungu alitupigia kwenye aya hizi, na mwisho akasema hao ni watu liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadlihi. Ni watu wazuri hao, ni watu wazuri. Mwenyezi Mungu atufanye kama wao. Mukabala wake walladhina kafaru, sasa ni makafiri. Walladhina kafaru, na watu waliokufuru, a'maluhum, amali zao, kasarabin biqi'atin, ni kama mazigazi ya jangwani. Walladhina kafaru a'maluhum, bila shaka ismu mausuli ni mubtada, sio? Ismu mausuli ni mubtada. Halafu sila kafaru, jumlatun fi'liya ndio silatul mausuli, na nifahamu. Na dhamiri ya yani dhamiru jamaati dhukuri, ile wau ndo anaitwa nani? Aidul mausuli, ndio aidi. Sila haiarifiki mpaka ipate mambo mawili. Naam, ipate jambo linaitwa silatul mausuli na la pili ni aidul mausuli. Tunaelewana? Fa aina alkhabar? Walladhina kafaru a'maluhum, mubtada uthani. A'malu ni mubtada namba 2, na a'malu mudhaf wal ha'u mudhaf ilayhi wal mimu alamatu jami dhukuri. Tunaelewana sijui? Tunakwenda pamoja sijui?
Najua hutoachi.
Lazima nikurudie.
Basi
Nitamrudia mzee huyu. Kwenye masomo ya Kiarabu na maustadhi mashekhe wako hapa, jumla ziko aina nyingi. Liljumla takasimu, sio? Jumla ni sentensi. Sentensi kwenye Kiarabu ina majina mawili, huitwa tarkibu na huitwa jumla. Zikiwa sentensi nyingi unaondoa te, inaitwa jumalu, sio? Sasa mgawanyo wa kwanza wa sentensi ni mbili, kuna jumla tu ismia na jumla tu fi'lia. Yani kuna jumla inayoanza na jina, sentensi inayoanza na jina, na sentensi inayoanzwa na kitendo. Ile inayoanzwa na jina huitwa jumlatun ismia, na inayoanza na fi'li inaitwa jumlatun fi'liya. Sentensi ambayo kitendo kiko mwanzo ndiyo mengine yameendelea inaitwa jumlatun fi'liya. Ndo nakurudia hivyo.
ndio nakuelewa.
Na sentensi inayoanzwa na jina inaitwa jumlatun ismiya. Si tumetuna pamoja sasa?
Sasa tuko
Sawa. Na ifada ziko nyingi mno, yani kuna ifada ya jumla kuwa fi'liya na kuna ifada ya jumla kuwa ismia. Na nielewa? Sasa bado nabaki hapa sebuleni, tusiende chumbani huko ndo tutaachana zaidi. Tukae hapa hapa kwenye sebule kwanza. Tuje hapa.
Aya imeanza hivi, walladhina kafaru. Una njia mbili za kuihukumu hii wao, unanifahamu? Ukitaka hii wau iitwe atifa, wau al-atfi, na jumla inaanza hapa ni maatufatun ala jumlatin sabiqa, ni jumla, ni sentensi inaunganishwa na ile iliyopita nyuma. Unanielewa hivyo? Ukitaka wau utaihukumu hivyo, hutaki utaita ile wau ni wau istinafia, na jumla ni jumlatun mustanifa, yani ndio sentensi inaanza upya. Ikiwa ni atfu, ujue sentensi hii sio mpya, inaunganishwa na zilizopita. Ikiwa sentensi ni mpya huitwa jumla mustaanifa, na wau inaitwa wau lilistinafi, wau listinafi, yani wau ya kuanziwa maneno. Tumeelewana? Na kwa kuwa wau ni ya kuanzia maneno, maana yake ni maneno mapya. Kwa hiyo ismu mausuli alladhina inakuwa mubtada. Inakuwaje? Mubtada, yani ni jina liloanziwa maneno. Mubtada wasomi wanajua unataka habari, ingawa si kila mubtada. Baadhi ya mubtada habari ni marufuku kuleta. Kuna mubtada ukija habari usilete, utapigwa mkasi, na ni maeneo manne. Sasa hapa mubtada umekuja neno ladhina, sio? Mubtada wenyewe ni ismu mausuli, lazima ije swila. Silatul mausuli ni hiyo jumla kafaru, walladhina kafaru. Hiyo kafaru ni jumlatun fiiliya, ndo silatul mausuli ile alladhina. Wal aidu alwawu fi kafaru, aidi almausuli ni wau. Kwa kuwa ni mubtada tumeupata alladhina, tunataka habari sasa ya mubtada, au sio? A'maluhum mubtada uthani, a'maluhum ni mubtada wa pili. A'malu ni mudhafu, nyote mnajua, na hani mudhafu ilaihi. Habari iko wapi? Kasarabin biqi'atin, hii ni habari ya mubtada wa pili. Waljumlatu min almubtada'i thani wa khabarihi fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i alawwal. Akipita mtu nje huko anaweza akadhania anafundisha nahau, na si hatusomi nahau hapa. Haja yangu tuelewane anavyosema Mungu, na nielewa hiyo? Kismu ya nahau sio muda huu hapa, hatusomi nahau kabisa. Kwa hiyo mnisame, tunasoma Qur'ani Karim, lakini hayo yaliwekwa ili kufahamu vizuri anavyotaka Mola, tusifasiri wanavyotaka wenyewe. Na nielewa baba? Ukimuona mtu hajui lugha, marufuku kufasiri Qur'ani, wa ila anataka ukafiri, atakufuru sasa hivi. Watu wote wasiojua lugha ikoje, imejengwaje, ina mipaka gani, ukimsikia anafasiri Qur'ani ondoka, ujue anataka kwa jalsa ile uingie ukafiri, na mara moja mtakufuru. Na ndio maana watu waliokuwa zamani sana kabla yangu mimi ukuaji wao wanajua zamani darsa za Qur'ani hazikuwa nyingi. Unanielewa? Miaka yenu wewe bwana, huwezi mara nyingi kukuta darsa ya tafsiri imezagaa. Zamani utasikia darsa iko hapa Mnyamani, nyingine iko Mbagala, na inasomwa Jalaleni. Wazee mnajua Jalaleni, Jalalaini, Jalalani, Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli. Siku hizi tafsiri tunasomesha tu tena, mambo yashakuwa makubwa haya. Sasa tukichelewa itakuwaje? Hapa hapa twendeni tu, au sio? Itakuwaje sasa? Twendeni tu, tumuombe Mungu atusaidie, atatusaidia Mwenyezi Mungu, sababu anaiona hali yetu, au sio?
Amin inshallah. Naam.
Watu waliokufuru ndio walladhina kafaru, a'maluhum, amali zao, amali zao, kasarabin biqi'ati, ni kama mazigazi ya jangwani. Biqi'atin ni jamu ya kaa, ka'u ndio jamu yake, kaa sio ka'u inakuwa biqi'a. Ka'u, semeni ka'u. Ka'u ni jangwa. Mola kasema yasalunaka anil jibali fakul yansifuha rabbi nasifa wa yadharuha Qa'an safsafa, adharuha qa'an safsafa. Lazima mfike mahali nyinyi watu muifanye Qur'ani kuwa rafiki yenu. Yaani igeuze Qur'ani kuwa rafiki. Lisisemwe jambo kwenye Qur'ani ukashangaa kama unaona jambo lililokuja si ndo limeshuka leo. Msahafu awe rafiki yako. Siku hizi wengi wenu rafiki yenu ni simu. Wengi rafiki yao ni simu. Simu ndio ya kutafutia usingizi. Ndio ukaona siku hizi mtihani umeingia mkubwa sana kwa sababu ya simu. Siku hizi simu mpaka inaharibu ndoa kabisa. Watu wanakwenda kitandani, mtu na mmewe. Wakifika kila mtu ana simu yake kama hii. Mke anageukia ukutani, anaangalia Facebook. Mume anaangalia mlangoni, anaangalia Instagram. Hao wanachati kabisa. Kila mtu anajikuta kashakoroma, hawajaongea chochote. Kizazi kimepotea kabisa. Zamani wazee wetu hakuna ujinga huu, wanatizamana. Pale kitandani ni kutazamana na maongezi yanaanza. Yaani mukaddima nakuwepo. Naanza mukaddima. Mukaddima umeenda ule mwisho al-Fatiha. Inapigwa Fatiha na dua zinaombwa.
Naam, naam.
Tizama wanavojaa watoto humo ndani. Siku hizi mpaka uzazi umepunguzwa na hizi simu ndani. Geuzeni Qur'ani kuwa ndio rafiki yenu. Basi kama wewe na mkeo mnatafuta usingizi, peaneni mgongo. Huyu ana msahafu wake na huyu ana msahafu wake. Unanielewa? Baadaye mnafunga msahafu, imani safi, naweka pembeni, halafu mukaddima. Lazima ujue mukaddima. Imamu amecheka ni mukaddima. Ameelewa nimesema mukaddima. Ameelewa. Sarabin. Sarabin sirbu. Jamanini sarab, mwalimu wangu Mungu amtie peponi, karibu na Mtume Muhammad jirani.
Allahumma salli wa sallim.
Alinambia yanaitwa mazigazi. Sarabin ni mazigazi. Nitakuelezeni na nyinyi mtajua mtatamka Kiswahili gani. Mwalimu wangu Mpemba. Wakati wa jua kali ukiwa unasafiri, iwe kwenye lami au tambarare kwenye ardhi, jua kali, utaona kwa mbele unaona kama maji.
Hiyo sasa.
Mnanielewa? Kwa mbele utaona yanadhihiri kama maji mpaka unaona da, yale maji nitayafikia sasa hivi. Kila ukienda uyafikii. Na usiombe uanze kuyaona yale na una kiu. Kiu itazidi kwa sababu hukuti maji. Na kwa hakika si maji, ni athari ya jua lilivyopiga ardhi. Inna shamsa idha atharat hararatuha ala wajhi al-ardi inma yura min bu'di suratul ma. Kwa mbali unaona maji, wal haqiqatu laysa bima, wala si maji. Hayo yanaonekana kama maji kwa mbali wakati wa mchana yanaitwa sarabi. Tumeelewana? Wewe bwana, wewe umezaliwa zamani. Hicho nilichokieleza hapa ndiyo sarabi. Wewe unahitaji kwa huko mlikotokea nyinyi zamani. Mazigazi. Mbona hali yako ngumu?
Hata jina lake silijui.
Amesema bwana huyu jina lake halijui.
Hata jina lake silijui.
Lake halijui. Anayejua Kiswahili hapa kuliko sisi atuambie. Hicho kinachoonekana kwa mbali njiani wakati wa jua kikafanana na maji, Mswahili swafi aliyoko hapa aseme kinaitwaje? Ila kwa hisani yako usitajie jina la kwenu kwenye lugha yenu huko. Hicho kinyumbani wacha, tunataka Kiswahili.
Sina
Inaitwaje?
hivyo sina vitu.
Hivyo Sarabia.
Swahili si Kiarabu hicho.
Asante. Bwana, na sio Kiswahili nilichopokea mimi, na kwa bahati nzuri mzee wangu yule alikuwa anakijua Kiswahili, alikijua sana, na alinambia mimi nakusomesha, lakini na Kiswahili iga changu, Kiswahili hiki changu ndo uchukue, usiseme Kiswahili kingine. Nikamuiga Kiswahili chake. Sijui kama naeleweka nikisema, lakini Kiswahili nimemuiga mwalimu wangu mimi, na kila mtu amuige mwalimu wake, sio? Wewe una njia hii na mwalimu anakwenda huko, wewe unapita huko, sasa utafika vipi? Nimemuiga mzee wangu kusema. Namsikiliza, nilikuwa Alafu nami kutoka na muiga kama alivyosema yeye Kiswahili, kama hivi ninavyosema ndo alivyokuwa rahimahullahu taala. Hivyo akanambia sarabi inaitwa mazigazi. Kasarabi mbiqiatin, ni kama mazigazi ya jangwani. Zile amali za makafiri. Makafiri nao wanatenda kheri mara nyingine, si mnanielewa? Msidhani makafiri hawana kheri watendayo, wanatenda. Kwani akipita kafiri barabarani, mnavyojua nyinyi, akakuta kuna jiwe, akajua ili jiwe litakuwa watu watapita, akaliondoa lile jiwe, akaliweka, ikafanya kheri, ikafanya shari.
Heri.
Kafiri akimkuta maskini ombaomba hawa, analalamika, akatoa pesa akampa, kafanya kheri shari? Kafanya shari, eh? Mola anasema kheri zao wanazozifanya zinafanana kasarabin biqi'a, ni kama mazigazi ya jangwani. Ni kheri lakini ni kama mazigazi ya jangwani. Hayo mazigazi yahsabuhu dhamaanu maa, mwenye kiu huwa anadhania yale ni maji, na roho yake inatamani kuona nimeona maji. Hatta idha jaahu, mpaka akiyaendea hayo aloyadhania maji, lam yajiduhu shay'a, hakuti kitu, hakuti kitu. Sio hamna kitu, hakuti. Jamanini, neno hamna alipo, huruhusiwi kusema hamna, useme sijaona. Unanielewa? Useme vipi? Mimi sijaona. Humu msikitini muda huu, ikiwa haya mafeni yatatolewa na hizi taa zikatolewa zote na mabusati yakatolewa, kutolewa vyote vikapelekwa nje, halafu wewe ukaingia msikitini kisha ukatoka, tukakuuliza msikitini umeona nini kimo msikitini? Msikitini hivi sasa kuna nini? Utasemaje?
Hakuna kitu.
Hamkunisikia kwa sababu ya saumu, lakini tutaelewana. Mabusati yametolewa, mafeni yametolewa, taa zimetolewa, saa imetolewa, kila kitu kimetolewa nje. Wewe umeingia umekuta hali ndo kama hiyo. Tukikuuliza msikitini kuna nini umo umekuta, utasemaje? Huyu kanivizia, huyu bwana amevizia neno hakuna, amelikwepa huyu, kwa sababu kajua nimesema usiseme hakuna. Amefahamu, na tunataka darasani watu wafahamu, sio? Ukisema hakuna kitu umekosa. Hakuna kitu, sema sijaona kitu, au sio? Hizi lugha za hakuna kitu, lugha za ukosefu wa adabu zile. Sema sikuona kitu. Wakija wanaomudu kuona wataona kitu kimo. Wewe macho yako dhaifu, huwezi kuona. Wenye macho akija wataona kitu. Unasikia? Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun, wajuzi wana macho yanaona vitu ambavyo wengine hawaoni. Kwa hiyo ukiona hamna kitu, kuna mtu akija anaona kuna vitu chungu mzima, au sio? Haya, na useme hamna kitu, ulipoingia humu ndani ulikuta na upepo hamna hewa. Upepo kulikuwa hamna upepo ndani humu, hewa haikuwemo.
Ilikuwa.
Hewa sio kitu. Sasa kwa nini unasema hamna kitu wakati hewa imo? Au umeona hewa sio kitu? La, lugha ni kusema sijaona kitu. Wewe hujaona kitu, au sio? Na kule kuwa hujaona haimaanishi kuwa hakimo. Sehemu nyingi sana unapita na unaona hamna, kumbe kuna vitu chungu mzima, au sio? Viko vitu tele, wewe tu ndio hujaona. Wewe hujaona. Mnanielewa ninavyosema? Hata idha jaahu, huyu mwenye kudhani yale mbele ni maji, akiaijia, lam yajiduhu shay'an, hakuti kitu. Hayo aloyaona ni mazigazi, ni maji, aliyadhani ni maji, hakuti kitu. Sio hamna kitu. Wawajada Allaha indahu, atakayemkuta pale ni Mwenyezi Mungu, fawafahu hisabahu, alafu atamlipa malipo yake.
Kwa hiyo kafiri anatenda, anatumaini akifika kule kwa Mungu atakuta malipo yalichotenda, au sio? Ndio wajihu shabahi. Kafiri anatenda mazuri mazuri, kwani kafiri akiamua bana, mwanangu huyu atafanya zinaa, bora nimuozeshe, katafuta mke akamuozesha mwenyewe kwa sharia ya dini yao huko kule, kumuozesha binti yake ili zinaa isifanyike, kheri shari.
Ni kheri.
Msizani makafiri hawaoani, makafiri huoana na ndoa zao zikaswihi huko huko walikoana zikaswihi kwa sharia zao, kwa mila zao hizo za ukafiri, huoana na ndoa zikaswihi. Na ndio maana wakisilimu mwanamke na mwanamume waliooana ukafirini, wakisilimu wote kwa pamoja, hakuna kuwaozesha upya, ndoa yao ile ile inaendelea. Yani ndoa yao Mungu pia kaizingatia. Sasa hizo kheri zao wakizitizama, wanaamini wanakusanya kheri nyingi sana, na kwa jicho la fikra wanaziona, da, nilifanya kile, nilimsaidia yule, kwa wanasubiri kheri, sio? Wakati huo huyu kafiri anafanana na msafiri wa jangwani ambaye anadhani mbele kuna maji, akiafikia maji kumbe hakuna maji
Anaona yako mbele tu.
mbele, na hayafikii tena, maana huyu mwisho ataingia nyumbani maji hajayakuta, ataingia nyumbani na maji hakuna. Na kafiri atatenda matendo yake, siku ya Kiyama atakachokuta atamkuta Mwenyezi Mungu anamgoja, fawafahu hisaba, atenda mlipa malipo yake, na malipo ya kafiri ni motoni. In lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirina. Allahu hayya an-nara li ahli al-kufri. Mungu kaandaa moto kuwaandalia makafiri. Muislamu moto hajatayarishiwa, nanielewa? Ndio maana Mungu anataka tufe Waislamu. Mwenyezi Mungu kaataka tufe Waislamu. Siniulize sasa, kwani kufa Muislamu ni khiari yangu mimi? Mimi ndo naamua nife Muislamu kwani? Mungu kaamrisha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mola anataka mkifa mfe Waislamu. Akhyarun indi ya Rabbi, ni mimi ndo nachagua, kwani nifeje? Naam, yako mambo manane Mungu kakuachia uchague. Una mambo mangapi?
Manane.
Manane. Mola ameamua uchague wewe, na ukichagua atakupeleka ulikochagua. Manane. Nyewe watu mnanielewa? Wewe ulikuwa huwezi kuchagua kuzaliwa. Kuzaliwa sio uchaguo wako. Ulikuwa huwezi kuchagua mzazi, sio? Ulikuwa huwezi kuchagua ndugu. Binadamu hachagui ndugu. Ndugu utawakuta Mungu ashakupangia. Unanielewa? Huchagui mzazi. Mzazi anakuchagulia Mola wako. Na lazima umuheshimu mzazi kwa sababu hujachagua wewe, kakuchagulia Mungu anayejua maslahi yako. Lakini unaweza kuchagua mambo manane, Allah amekupa khiari yako mwenyewe. La kwanza unaweza kuchagua nataka kuishi vipi? Nataka kuishi vizuri au kuishi kwa dhiki? Allah kaamua uchague mwenyewe. Mnanielewa? Wallahi alazim, ukichagua dhiki kama ambavyo wengi wetu hapa tumechagua dhiki, lazima kuishi kwa dhiki. Sisi wengi babu tumechagua dhiki, lakini tumekuwa kama hatujachagua, kama hatuoni, kumbe tumechagua. Ukichagua maisha matamu utaishi maisha matamu. Chagua. Yaqulu alhaqu tabaraka wa taala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Piga mstari hapa, hayatan tayyiba, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Umeona mambo hayo? Mola anasema mtu yoyote atakayetenda matendo mema, tabia yake ikawa ni kutenda mema, sawa sawa awe mwanamke au mwanamume, sharti ni moja tu, wakati anatenda mema, wa huwa mu'minun, awe nayo imani. Wakati unatenda mema uwe na imani. Ukiwa kafiri unatenda mema, ndo aya hii, kasarabin biqi'a, Unakuwa mali zako utamkuta Mungu akutie motoni. Lakini wewe ukitenda mema na wakati ni mu'min, furaha ya Mungu alivyofurahi, anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyo mtu tutampa maisha mazuri, hayatan tayyiba. Maneno ni ya Mungu, sio hadithi ukasema dhaafahu Albani. La, hahusiki Albani hapa, Sheikh Al-Albani hapa hahusiki, mnanielewa? Maisha mazuri wewe unaweza ukayachagua kwenye kona hiyo, na unaweza ukachagua maisha mabaya. Yakulu Allahu Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Piga mstari hapa, maishatan danka. Kule kuna hayatan tayyiba, hapa kuna maishatan danka. Chagua mwenyewe, Allah kaamua uchague. Ukitaka hayatan tayyiba falaka hayatun tayyiba, ukitaka maishatan danka falaka hayatun maishatun danka. Hii kakuachia Mungu uchague. Mnanielewa? Utachagua mwenyewe. Nadhariyatan fikriyatan, nyinyi mlokaa hapa mmechagua maisha gani, mazuri au mabaya?
Mazuri.
Mbona ni mabaya? Ayuha nnas, maladhi ikhtartum, tumechagua nini sisi? Tumechagua hayatan tayyiba au tumechagua maishatan dhanka? Mmechagua nini? Sauti imepungua najua, kwa sababu sasa tunaelewana. Ukiona watu hawakujibu tunaelewana. Ukisema nimechagua maisha mazuri, maswali mawili yako mbele yako. Kuna maswali mawili. Mmekuwa wanyonge kweli maskini. Hebu semeni kwa sauti, mmechagua nini? Maisha mazuri, mabaya?
Tulio wengi tuna maisha mabaya,
Mwenyezi Mungu atusaidie.
tuna maisha mabaya, lakini tukijua hatukuyachagua.
Bwana huyu amesema huyu bwana, tulio wengi tuna maisha mabaya, lakini bila kujua kama sisi ndo tulioyachagua, au sio bwana? Huyu kaanza kuelewa. Wengi tuna maisha ya hovyo, alafu tumeziba macho, yani kama vile imetuvamia, hatukuyachagua wenyewe. Wa hadha ghairu sahih. Haiwezekani Mola kuwa muongo. Mungu hasemi uongo. Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Mungu hakuna msema kweli kumliko yeye. Ukisema unachagua maisha mazuri, utatujibu maswali mawili. La kwanza, maisha mazuri ni nini? Itabidi utueleze kwanza maisha mazuri ni kitu gani. Usiwe kama mtu wa Mbeya kila siku namtaja. Mtu wa Mbeya nilimuuliza, wewe unaombaga dua? Akanambia naomba. Mtu wa Mbeya akanambia naombaga dua mimi. Nikamwambia dua gani unaomba? Shekhe, mimi sijui dua kubwa. Mimi dua kubwa za mashekhe hizo mimi sizijui. Mimi dua yangu ndogo tu. Nikamwambia ipi? Akanambia dua yangu anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Ye kaona dua hii ndogo sana hii. Huyo mtu ambaye hii dua kaiona ndogo mno. Dua hii wanachuoni wanaita duau shamilun jamiu, ndiyo dua iliyokusanya kila kitu. Kwa lugha rahisi, hakuna dua kubwa kama hii. Ukiomba dua hii ukaupatia ule muda wa kupokewa na Allah akakupokea dua hii, kuna lugha ya vijana wanasema umeshatoboa tayari, umetoboa. Kwa sababu yalotajwa kwenye dua hii ambayo pia ni aya ya Qur'ani yametajwa kwa nakira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hasanatan, hadhihi nakiratu allati tufidu al-umum, yote mema yameingia hapo. Mungu nipe duniani mema, ujue hakuna lililotoka, yote yameingia. Unanielewa? Wa fil akhirati hasanatan, na mabaya na mazuri ya akhira yote nipe, yote yameingia. Hii mtu ambaye aliniambia anajua dua hii tu angalau alivyofahamu yeye ndiyo dua ndogo, na mimi nadhani watu wengi wanafikiri dua hii basi hata ukipenda kuombaomba msikitini Rabbana atina fi dunya hasana. Bwana huyo ndo basi dua ndo hii kila siku, kijidua hichi ndio dua ya maana kuliko zote. Omba hii. Hata kama huombi nyingine, we kila ukiswali mwambie Mungu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa shika hiyo. Nikamuuliza bwana wa Mbeya, ehe, ndugu yangu, wewe wakati unamwambia Mungu naomba katika dunia hasana, unamwambia Mungu atina fi dunia hasana, fa ayu hasanatin ta'niha? Ukimwambia Mungu nipe duniani mema, huwa unakusudia mema gani unayomuomba Mungu? Hayo mema yenyewe unamwambia Allah akupe duniani ndo nini? Akanitazama akanijibu kwa sura kama vile ananikejeli. Ambia shekhe, wewe hujui mema, hujui hasana. Isifahamu tahakum mustahzian. Shekhe, mpaka leo hujui hasana. Nikamwambia nifundishe wewe hasa, uniambie wewe hasana unaijua ipi? Akaelekeza mbele kwangu, mbele yangu mkono wake wa kulia, huku anaendelea kuniuliza, anaambia shekhe, hujui hasana hadi leo wewe hujajua hasana, unaniuliza mimi, wewe hujui hasana? Hasana, rabbana atina fi dunya hasana, wewe hujui hasana.
Fedha,
Mmemwelewa mtu ambaye yeye ameelewa hasana ni nini?
fedha.
Hakusoma huyo mtu ambaye hana elimu. Maneno hayo si maneno ya wasomi. Almalu huwa adna darajatu rizqi, mali ndiyo riziki ya chini kuliko zote. Yaani mali, ukipewa mali riziki si ni nyingi? Riziki nyingi sana Allah kaweka, basi mali ndiyo riziki ya mwisho kwa uduni duni. Riziki duni kuliko zote ndiyo mali, nanielewa? Halafu wasihatu huwa a'la darajati riziki, afya njema ndiyo riziki ya juu. Kuna watu wana mali, wana mapesa, na hapa Dar es Salaam wapo, na wengine nawajua, na wengine niko karibu nao. Kuna watu wana mapesa mengi na mimi niko karibu nao, tatizo lao tu hawanipi, hili ndo tatizo. Lakini niko karibu nao, hufika tukakaa baraza moja, tukazungumza, tukatiliana kahawa. Tatizo sasa hawaingii chumbani wakanichotea. Lakini ukihisabiwa dhiki alizonazo utaichukia mali. Ana dhiki, subhanallah. Basi mtu ambaye akasema hasana ni pesa, nyie mnasemaje? Wewe ulioko hapa unasemaje? Hasana yako ni nini? Idhan Allah amekupa nafasi uchague ama maisha mazuri au mabaya, uchague mwenyewe. Kwa angalau taarifu hii, nyie mmechagua maisha gani? Msiogope, semeni.
Mabaya,
Nijibuni nyinyi watu, mmechagua maisha mabaya mazuri? Semeni.
mabaya.
Mnayo maisha mazuri hayo?
Yule mtu wa Mbeya yule kachagua pesa.
Ndiyo bwana.
Pesa ndio italeta mke mzuri tena unayemtaka mwenyewe. Pesa ndio itakayopata chakula unachokichagua. Pesa ndio italeta. Ndio maana akachagua pesa. Kitu
Bwana huyu ananieleza, anaambia yule mtu ambaye akachagua pesa ndiyo hasana, kwa sababu pesa ndiyo italeta mke, tena mke mzuri unaomtaka mwenyewe. Mzee kasema pesa haikuokotea okotea, itakuletea mke tena mzuri unaomtaka mwenyewe. Pesa italeta nyumba, sio? Pesa italeta, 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 yanayoletwa na pesa mnayajua. Ndio maana akachagua hasana kuwa nini? Kuwa pesa. Na mimi namwambia mzee wangu huyu, na namwambia kwa hadithi, Mtume anasema ittala'tu ala an-nari lailatal mi'raj fawajadtu akthara ahliha al-aghniya'u wan-nisa'u.
sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimekagua moto siku ya Isra ya Miraj, nimeenda kutizama moto, nikaona motoni wengi wa watu wa motoni ni matajiri wenye pesa. Vipi hasana?
Twende kidogo kidogo. Wakazi wengi wa motoni ni matajiri, na watanisikia ninasema huko, pamoja na wanawake. Moto wa Jahannam wataingia wanawake wengi zaidi kuliko wanamume. Sahaba akamwambia Mtume, haula ilaghnia ya Rasulullah, fama balu nisa. Matajiri sawa, kwa sababu utajiri usi ataulizwa alikoupata na alivyoutumia. Haiwezekani mapesa yanajaa hii nyumba yote yawe kapata kwa halali. Unanielewa? Wanawake wamefanya nini mpaka iwe wao wajae motoni? Mtume akasema, hunna yakfurna alashira, kosa lao ni wezi wa fadhila. Kiswahili safi hicho. Wanawake kuingia motoni ni kwa sababu ya wizi wa fadhila. Mwanamke ukimfadhilisha wewe ukampa utakalompa, baada ya muda kashasahau, hajui hasa kama umempa kitu. Unatakiwa ukalete kingine. Wacha kutajataja hiki tena, hichi kimekusha expire muda wake. Umemtafutia anachokipenda, na alhamdulillah wengi wanapenda dhahabu, sio? Kanunue dhahabu seti nzima, mwambie haya zawadi yako hii, atafurahi, atakubeba siku hiyo. Na siku hiyo itakuwa dhikrayatun nafi'a, yale yote alokufanyia fanyia wakati bado mke mpya, siku ukileta dhahabu yatafanywa. Lakini mwisho siku mbili na tatu, siku ya nne tunaendelea na mwendo ule wa kawaida. Furaha imekusha expire, anaweza hata kukutukana. Ukimsema atakwambia wewe vipi bwana, kwani ndo nini dhahabu zile ndo zinakubabaisha? Si ndo wajibu wako ule? Unataka umpelekee nani kwani? Wewe kalete zingine, nenda kalete zingine. Na furaha ya kina mama kwenye unachompa mwisho siku hizi siku tatu tu, siku ya nne kime expire furaha yake, unatakiwa ukalete kingine. Kileta kingine unafurahikiwa siku hizi tatu, halafu kalete kingine. Kazi yako ni kuleta tu. Yakfura la ashira. Haya, jibu la kwanza hilo baba. Pesa inaleta nyumba nzuri, inaleta mke mzuri unomchagua mwenyewe, gari zuri. Lakini wenye pesa nyingi Mtume kawakuta motoni kule, kuwa ndo wakazi wengi wa motoni. Unasemaje hapo? Nahama hapo mimi hapo nahama kidogo. Nahama hapo kidogo.
Kwa nini mbona umenipeleka kwenye utajiri? Hapatoshi hapa kuwa na maisha haya ya kawaida, lakini unachokitaka unakipata.
Kiasi gani?
Ili
Bwana huyu ananambia. Anambia usifike huko kwenye utajiri. Uishi maisha haya haya tu ya kawaida, lakini unapata unachotaka. Ni huyu bwana, au sio?
ndio surprise.
Sasa hicho unachotaka unapata, unakipata kwa kutumia nini?
Si maisha haya ya kawaida, unachokipata kinatosha kwa matumizi. Haya, kulimbika utajiri manake ni kurundika mamali hayo yatakuwa.
Bwana mkubwa anasema unapata unachokitaka na unatosheka. Na mjibu, la yamla'u faa ibni adama illa turabu yauma dafni. Mtume kasema hakuna kinachomtosha mwanadamu ila mchanga siku ya kuzikwa.
Naona
Utakachosema sasa nimetosheka, siku ile vikoleo vinakuja udongo. Maiti huwa anasema mule kaburini, ahbabi alam yakfi hammun hamaltuhu fi dunya liahmila ba'da almauti sakharan ala sakharin. Jamanini, nimebeba dhiki ngapi duniani, leo mnanitwisha kila vijiwe, mnaleta madongo tu, kashatosheka. Mungemuuliza maiti mchanga vipi tu, angemwambieni basi imetosha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuashiria nini mzee? Hutotosheka. Ukipata mke mzuri utakutana naye mwingine barabarani mzuri kuliko huyu, naye utamtaka. Mke mzuri huyu wa ndani humu si mzuri, basi huko nje kuna mzuri zaidi na utakutana naye. Utasema ala, kwani nilipomuona huyu alikuwa wapi? Siku namuoa yule huyu huyu, na uweza kumuuliza we mama unakaa wapi? Unataka aje humu ndani? Na wa pili kuna wazuri wamempita. Yaani kama qualification yako ya kuoa ni uzuri, utaoa watu wa dunia nzima kwa sababu wazuri wamejaa. Unaelewa?
Kuna wanawake wazuri ajabu wameolewa na waume, mwanamke mzuri kalhurul ain. Lakini huyu mwanamume unakuta ana wanawake nje 5 6 wako uzinifu, na mke mzuri anaye ndani. Nanielewa hivi?
Naam.
Ukisema nimepata nyumba nzuri nitosheke. Nyumba nzuri? Hebu upelekwe Mbezi Beach uko ukaone nyumba nzuri. Nenda Mbezi Beach, nenda Masaki, nenda Mikocheni, nenda Changanyikeni nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unanielewa? Nenda Oysterbay, nenda Msasani, sio Msasani ya Uswahilini, Msasani ni Kisimani. Msasani Kisimani. Nenda ile kismu ya Ahli Duthuri. Kuna nyumba ukifika mlangoni unajiuliza, hivi mimi kweli nafaa kuingia nyumba hii? Nafaa mimi nigonge huu mlango? Mwenyewe kwa kihoro unarudi, basi wacha wakae wenyewe. Wewe umepata nyumba hapa Buguruni, alhamdulillah. Nasema alhamdulillah. Lakini nyumba unaweza kuwa hujaziona zinakiwaze. Nini nakusudia kusema hapa? Nakusudia kusema hivi, maisha mazuri Mungu kakuruhusu uchague.
Na
Maisha mazuri kakuachia Mungu uyachague. Na ukiyachagua kwa njia yake atakupa. Usichague kwa mdomo, eh? Usiseme mimi nataka maisha mazuri. Utaimba huu wimbo mpaka ufe na hayaji. Uyachague maisha mazuri kwa njia yake. Yana njia maisha mazuri pia, ufate ile njia yake. Na ukitaka utapata maisha mabaya, ndo kasema Mungu maisha tan ile utachagua mwenyewe. Sisi tumechagua maisha mazuri majazi, sio hakika. Babu, nakupa dawa. Nakupa dawa. Kila siku, kila siku katikati ya usiku soma sura ya 56 mara mbili. 56 Qurani. Mchana katikati soma sura ya 56 mara moja. Imethibitishwa sura hii ikisomwa ni sura inaondoa ufakiri, yani ufakiri unatoweka. Jina lake inaitwa Suratul Waqi'a. Suratu kila siku usiku soma baada muntasafi laila ayu ikhwa, yani usiku ukivuka katikati kwenda huko mbele, keti soma hizi mbili, na kama umehifadhi sura hiyo usome bila kutizama, na pale ndani ukipenda zima taa, pawe kiza, ili macho yako yasishughulishwe na vitu vingine. Kwenye mwanga si unaona kila kitu? Zima taa, ikibidi macho fumba, weka nia yako. Allahumma ya Rabbi ya Khaliqi ya Razzaq anta ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Allahumma ya Rabbi ya Allah ya Ghani ya Mughni ya Mu'ti ya Wahhab ya Razzaq ya dhal quwwati al-matin. Halafu soma Waqi'a mbili. Mchana soma Waqi'a moja. Baada ya muda mzee tutakuwa unapita na V8 hapo nje. Utapita na gari la kutisha pale nje. Hapana kungoja, anza leo, usiku wa leo anza leo, hapana kusubiri. Unaonaje?
nitafanya
Rafiki yangu huyu anasema basi nitafanya.
muda yenyewe umeshapita,
Usijali, usijali, usijali baba.
umeshakwenda.
Mwenyezi Mungu anasema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. Kama akakupangia miaka 90 anaweza akafuta akakuwekea 120. Ukifika 90 si bado 30.
Kwa hapo tena hata dunia yenyewe sioni nzuri tena.
Anaweza kukutia nguvu. Aliugua Nabiullahi Ayubu, nyote mnajua.
Alayhi salam.
Ayubu aliumwa mpaka akaoza mwili, anatoka wadudu, akawa zaidi ya kikongwe. Jamaa zake wakamchukua wakaenda kumtupa porini, amekuwa kwenye mji ni kama mkosi. Watoto wake wote wamekufa, kabaki na wakeze na wake wamemkimbia, kabaki mke huyu. Mwenyezi Mungu akamrudishia afya yake na akamrudisha kijana. Ayubu alirudishwa kijana, akaanza kupata tena watoto. Na wewe atakurudisha kijana, Mungu kashafanya huko nyuma, wewe atashindwaje?
Naomba na mimi mniombee nisizeeke nikapoteza
Amin, amin, amin. Bwana huyu anasema tumuombee dua asizeeke tena sana hivyo. Amina. Semeni amin.
Sasa nimesema ni mambo manane, nimesema moja tu na ninawatosheni. Natosheni, unachagua maisha mazuri au mabaya we mwenyewe. Yako mambo manane. Ukitaka la ziada ni kufa, wewe utachagua ufe vipi. Namna ya kifo chako Allah kataka uchague ufe vizuri au ufe vibaya. Jamanini, kuna kifo kibaya na kifo kizuri. Unaweza kuamua leo nataka kufa kifo hiki, na ukiamua kwa njia yake utakufa kifo hicho. Hata malaika wanaokuja kumshughulikia mtu ni tofauti, sio aina moja. Kuna wanaoitwa naziati naz'a na kuna nashitati nashta. Sasa utachagua unataka nani waje. Tumalizieni aya hapa inshallah, tumalizie aya hapa. Walladhina kafaru, na watu walokufuru, a'maluhum kasarabin biqi'atin, amali zao ni kama mazigazi ya jangwani. Biqi'a ni jamu ya qaa. Yahsabuhu dham'anu ma'a, mwenye kiu yale mazigazi anayadhania kuwa ni maji. Hata idha jaahu, mpaka akiajia yale mazigazi, lam yajiduhu shay'a, hakuti kitu chochote. Wawajada Allaha indahu, badala yake atamkuta Mwenyezi Mungu kamsubiri mbele yake. Fawafahu hisabahu, atamlipa malipo yake. Wallahu sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa hisabu, ana kasi kubwa katika hisabu. Na hisabu hapa maana yake ni kulipa. Atawahisabu wanadamu wote na kuwalipa kila mtu malipo yake, wa peponi kenda na wa motoni kaenda, kwa masaa sita ya duniani. Wallahu sari'u alhisab. Tutalipwa wote kwa masaa sita, tutakuwa tushalipwa na tushafika tunatakiwa kwenda. Ndo Mola huyo, ndo Mola Subhana. Wewe ukipewa mikate ukaambiwe bwakisha watu wa Buguruni wote kila mtu apokee mkate wake kwenye mkono wako, Buguruni nzima, itakuchukua siku ngapi? Mkate mmoja mmoja kuwagawia. Utagawa mikate kwa siku ngapi Buguruni nzima?
Kwa mwanadamu unaweza kuchukua hata miezi 6.
Wallahu sari'u alhisab, Mola ni mwepesi wa kuhesabu. Na sisi tunachoomba ndugu Waislamu wasomaji, tunamuomba Mungu atutie peponi bila hisabu. Tukifika tu sisi tunapokelewa, alafu wewe unapelekwa kule na mimi napelekwa kule. Sasa huko utachagua uanze na nini, na mimi najua mwenyewe nitaanza na nini nikishafika. Kila mtu anaanza na anachotaka, au sio? Au utaamua utaanza na mapapai, labda kule kuna fawaki hadhata bahjatini, au sio? Chagua matunda na hivyo. Mimi nina jambo langu nitaanza nalo kule, najua mwenyewe nitakachoanza nacho kule.
Ushatutambia pombe
Sasa bwana, mbona umekumbusha? Ananiambia si ushatuambia utaanza na pombe kule. Waislamu wenzangu, bado inaendelea mifano ya matendo ya makafiri namna Mungu atakavyoyafanya. Mfano wa kwanza ni huu, matendo yao kasarabin biqi'a. Mfano wa pili huu unakuja, matendo yao ni sawa sawa na viza vya baharini. Ndiyo Mungu atakueleza sasa hivi. Nasimama hapa na kupeni nafasi muulize maswali matatu, halafu ni kuageni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ninaye mdogo wangu kabisa, mimi naitwa Uthman Khamis, naye anaitwa Salma Khamis. Yuko hospitali muda huu na mtoto amefia tumboni. Kwa hiyo kuna harakati za kumtoa mtoto tumboni, kashakufa. Na nisingekuja hapa, nimekuja hapa kutaka thawabu tu na kheri ya hapa ili mambo kule yawe mepesi. Yaani nimegeuza darsa kuwa ndio dua yake huko. Idhan natakiwa niondoke muda huu. Lau sio kusindikizwa na imani hata hapa nisingekuja. Natakiwa ni hospitali muda huu. Na mimi ndio baba. Mtume Muhammad amesema al-akhul kabiru min al-ikhwati bimanzilati al-abi. Kaka mkubwa kwenye familia, baba akiwa hayupo ndo anakuwa baba, au sivyo?
ndio baba.
Na mimi ndio baba wa familia hiyo. Baba yangu kashakufa, mimi ndo mkubwa waliobakia. Kwa hiyo mimi ni baba, na mazingira ya jambo kama hili baba anatakiwa awepo. Natakiwa kwenda kushughulika na hadithi hiyo. La pili, Natakiwa niwepo saa 10 kamili kwenye jambo linaitwa busati la mtoro. Nyote mnalijua busati hilo. Leo ni siku ya kuelezwa ndoa kisheria ni kitu gani, inafanywaje, inakuwaje, inaharibiwaje. Ni darsa ya ndoa na mtoaji ni mimi. Ukitoka hapa saa 9 angalau saa nzima kwa foleni za hapa ndio unaweza ukafika. Mnanielewa?
Naam.
Nitachagua nikitoka hapa ama kwenda Mtoro au kughairi nende hospitali. Khiari nitaifanya njiani, ila hapa nitaaga. Tumeelewana? Mmeridhia? Maswali matatu inshallah. Tutakutana kesho saa 7 mchana. Karibu.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.